Njia Panda sehemu ya 8. Naam, karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Njia Panda. Simulizi iliyojaa visa na mikasa ya kusisimua. Simulizi inayoelezea kisa cha kweli alichopitia mwanamke anayefahamika kwa jina la Teddy. Ni mengi ambayo Teddy aliyapitia katika safari ya maisha yake. Huenda kwa namna moja ama nyingine, msikilizaji, unaweza kujifunza kutokana na simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Alexi bado anaendelea kumsumbua Teddy. Alexi anasema kwamba ameshindwa kabisa kumwacha Teddy, lakini Teddy ndo kwanza mahaba yameanza na mwanzo kabisa na mume wake anayefahamika kwa jina la Ramson. Mahaba haya yamerudi ni baada ya Teddy kujifungua mtoto wa kiume, na mtoto huyu kumbuke kwamba si mtoto wa mume wake anayefahamika kwa jina la Ramson, bali ni mtoto wa rafiki wa mume wake anayefahamika kwa jina la Alexi. Lakini kumbuke kwamba kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu iliyopita, Ramson yeye ndiye ambaye alikuwa anasababisha ujauzito wa mke wake Teddy kutoka. Kila Teddy alipojaribu kubeba ujauzito, Ramson ndiye alikuwa wa kwanza kuharibu ujauzito wa mke wake. Mke wake amejaribu kubeba ujauzito mara nyingi sana, amebeba karibia mara 7. Ujauzito Ramson alikuwa anatoa kwa vipigo, adhabu kali, kumfanyia vitendo vingi vya kikatili. Kuna wakati alithubutu kumpiga kipigo kikali sana Teddy hadi Teddy akapoteza fahamu. Alilazwa takriban siku 3 hospitalini pasipo kupata fahamu. Na ndipo hapo ambapo Teddy akajikuta moja kwa moja ameingia katika mahusiano na rafiki wa mume wake anayefahamika kwa jina la Alexi. Katika mahusiano yao wakajikuta tayari Teddy ameshapata ujauzito wa Alexi. Ndipo Alexi alipomshauri kwamba Teddy anatakiwa kurudi nyumbani ili akajifungue, kwani hataki ujauzito wake utoke kama mimba nyingine ambazo zimeweza kutoka. Basi Teddy alikubaliana na hilo. Lakini mpaka muda huu Ramson hajui kwamba yule mtoto ambaye anamnyenyekea ni mtoto wa rafiki yake anayefahamika kwa jina la Alexi. Na hiki ndicho kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana Teddy. Alikuwa anajiuliza, vipi kama Ramson akaja kugundua ukweli kwamba mtoto huyu si wa kwake, ni mtoto wa Alexi, ni kipi ambacho atamfanyia? Kwa hiyo ili kuepusha yote hayo, ikabidi akae mbali na Alexi. Lakini Alexi ndo kwanza tayari alikuwa ameshazama mkaka watu katika penzi la Teddy. Lakini Teddy baada ya kumuelewesha vizuri Alexi, kumwambia kwamba yeye tayari yuko vizuri na mume wake, tayari wanaelewana vizuri, hivyo akae mbali na yeye. Lakini kitu kimoja tu ambacho Alexi alimuomba Teddy ni kwamba alimuomba afungue kadi ya siri ambayo atakuwa anamuingizia pesa na amfungulie biashara ambayo itamsaidia kiuchumi, kwa sababu Alexi hakutaka kabisa mtoto wake aishi katika mazingira magumu. Teddy anasema, niliyaona tu maneno ya Alexi ni sawa na maneno ya mfamaji ambaye haishi kutapatapa. Nilifahamika kwamba Alexi kama ambavyo amekiri madhaifu yake kwangu, ndio maana alikuwa anataka kujisogeza karibu kwa kigezo cha kutaka eti kunifungulia biashara au ya kumfungulia biashara mtoto wake. Nikamwambia tu hata biashara pia siitaki, kwa sababu umesema kwamba mimi na mume wangu tuna maisha ya chini sana. Ndiyo, tuna maisha ya chini, wewe ni tajiri, lakini mimi nimefurahi na maisha haya ya kimaskini. Nampenda sana mume wangu. Yaani isiwe hiyo nafasi ambayo nilikupa kipindi kile ukaitumia kwa sasa. Hapana, nilifanya kipindi kile ni kwa sababu nilikuwa katika wakati mgumu sana. Hamna mtu ambaye nilimwamini kwa kipindi kile isipokuwa wewe. Ni kwa sababu ulionyesha kuwa msaada mkubwa sana kwangu, na sikupaswa kukulipa vile kwa yote ambayo umenitendea. Ilibidi nikulipe kwa namna nyingine, lakini kwa kweli imeshatokea, basi tugange ajayo. Siwezi kukumbuka yale ambayo yamepita, hivyo tuachane nayo mambo Alexi. Alexi ndiyo alikubali japo kishungu upande. Basi na mimi nikaendelea na maisha mengine. Katika maisha yangu haya ya furaha ya mimi pamoja na mume wangu, kiukweli furaha iliendelea kudumu. Tulimpenda mtoto wetu pasipo Alexi kuingilia kati. Kuna wakati Alexi alikuwa anakuja nyumbani. Nakumbuka siku moja nikiwa pale nyumbani, Alexi namba zake zote nilikuwa nimeblock. Sikutaka tena nitafute.
Yaani mara ya mwisho kuongea naye ni kipindi kile aliponiambia kwamba anataka kunifungulia biashara. Hivyo kwa kuwa nilikataa, nilimbloku na sikutaka tena mawasiliano naye, maana nilifahamu fika kama nitaendelea kuwasiliana na Alexi basi ipo siku ambayo mume wangu angekuja kuigundua, na sikuitamani hata siku moja hiyo siku kutokea. Basi siku hiyo wakati tuko mezani tunakula, mlango ukagongwa. Mume wangu akaniambia, sijui ni nani huyu ambaye anagonga mlango. Hebu mke wangu endelea kula, ngoja mimi nikafungue mlango. Basi moja kwa moja mume wangu akaenda kufungua mlango. Alipofika tu mlangoni alishangaa akisema, "Oh, bwana Alexi, karibu kaka, karibu sana nyumbani." Nilishtuka kusikia eti Alexi amefika nyumbani kwangu. Nikaanza kujiuliza, au ndio ile siku ambayo alisema kwamba atakuja kunidai mtoto mbele ya mume wangu. Kiukweli nikaanza kuhaha, nikaanza kuingiwa na uoga, nikapoteza ujasiri kabisa. Alex akasema, "Oh, asante sana ndugu yangu. Nimeamua nije nikufanyie surprise." Mume wangu akasema, haina shida kaka, hapa ni nyumbani kwako. Japo kipindi cha hivi karibuni umetutenga sana. Yaani ukuja hata kumuona mwanangu. Alex akasema, "Ah, si unajua ndugu yangu majukumu ni mengi, mambo ni mengi na biashara ninazozisimamia ni nyingi. Hivyo najikuta nakosa nafasi, lakini sio kesi." Ramson akasema, "Ah bwana, mfanya biashara mkubwa ni lazima uwe busy. Karibu bwana, na umekuja wakati mwafaka, tulikuwa tunakula." Mimi hapa wakati Ramson na Alex wanaendelea kuongea, mimi akili yangu haikukaa sawa kabisa. Yaani nilikosa utulivu kabisa pale mezani. Nikawa nikichota chakula katika sahani hii naachia, mara nishike jagi, mara nishike kikombe, mara nisogeze hotpot la chakula niliweke pembeni. Yaani ilikuwa ni full tafrani. Basi Alex alipofika pale akaniangalia kwa jicho fulani hivi linalosema unashangaa Teddy. Basi walipofika pale mezani Alex pamoja na mume wangu Ramson, nikajivika moyo wa ujasiri. Nikasema, "Oh shemeji, karibu." Akaniambia, "Asante shem, nimekaribia. Naona bila shaka nimefika muda mwafaka." Nikamwambia ndio, lakini sikuwa na ujasiri wa kumkazia macho Alex usoni kwake kwa sababu nilikuwa najua fika kinachoendelea. Basi nikampakulia chakula Alex, akaendelea kula pale. Lakini mimi hamu ya kula ikaishia pale pale. Wakati tunakula, mtoto wangu alikuwa amelala, ambaye ni Bahati. Ghafla mtoto akaamka akaja pale sebuleni akiwa anaita, "Mama, mama." Alexi aligeuka nyuma kumwangalia yule mtoto. Alifurahi sana kumuona mtoto wetu Bahati. Kisha akasema, "Oh, Ramson, umekuza bwana, hongera sana. Na kuona umekuza jembe hili. Atakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Muandalie mazingira mazuri bwana." Ramson akasema, "Hey, si unajua tena afu ndio mtoto wangu wa kwanza. Yaani huyu mtoto nina mipango naye mingi sana, ili nije nimfanikishe aje afanikiwe katika maisha yake, asije kufuata tabia mbaya kama za mimi baba yake." Alex akasema, "Ndio, kama umelitambua hilo ni jambo zuri, ni vyema ukamwandalia mazingira mazuri mtoto. Haya mtoto mzuri, njoo." Alex akawa anamuita Bahati aende kwenda kumsalimia. Lakini wakati Bahati anaenda kwa Alex, ikabidi nimbebe pale katikati. Ikabidi nimchukue haraka haraka nikisema, "Oh, samani shemeji, mtoto amejisaidia atakuchafua." Alex akasema, "Oh, no shemeji, mimi mwenyewe pia ni baba, najua hizi nguo tayari zimeshachafuka, wewe mlete tu nimsalimie mtoto." Nikawa nakwepa kumpa mtoto, lakini Ramson ni kama kuna kitu alikigundua kwamba mimi sitaki kumpa Alex mtoto. Ramson akasema, "Ah, mke wangu Teddy, jamani, yaani kipindi kile ambacho nilikukataza kuongea na Alex ndio umeweka chuki mpaka sasa. Kipindi kile zilikuwa ni akili za ulevi, akili za kitoto, akili za kijinga. Huyu ni kakaangu na nilishakutambulisha kwamba huyu ni zaidi ya kakaangu. Wewe mpe tu, yeye mwenyewe amekwambia nguo alizovaa tayari zimeshachafuka, haina shida." Ukweli ni kwamba mtoto alikuwa hajajisaidia wala hajachafuka, ila nilikuwa natafuta tu namna ya kuweza kumkwepesha ili Alex asimbebe mtoto. Basi ikabidi tu nijibaraguze hivyo hivyo kwa shingo upande, nikampatia mtoto. Alex alimpokea mtoto yule kwa shangwe kubwa sana. Akasema, "Oh, Bahati kijana mzuri, Mungu aendelee kukukuza katika maadili yaliyokuwa mema. Usije ukafanya makosa ambayo wameifanya wazazi wako." Ramson akamwangalia sana Alex kwa yale maneno ambayo alikuwa anamwambia mtoto. Kisha Ramson akasema, "Ah kaka, yani kwamba mimi nina makosa makubwa ambayo hata mtoto wangu namwambia asije kufuata makosa yangu." Alex akasema, huwezi jua, huenda kuna mambo mengi ambayo yametokea, mambo mabaya ambayo mtoto anaweza akaiga tabia kutoka kwenu nyinyi wazazi wake. Mimi pia ni baba, nampa usia kama babake mkubwa. Basi maongezi yakaendelea, lakini mimi nilijua fika ambacho Alex alikuwa anamaanisha. Kiukweli roho ikawa inaniuma. Ikabidi nitoke pale niende chumbani.
Nikawa najiuliza Alex amekuja kufanya nini? Nikawa namuomba Mungu nikisema kwamba Mungu, naomba mfumbe mdomo Alex asiongee chochote. Yaani sijui mume wangu atanifanya nini. Na hapa nilipo sijui Alex amepanga kunifanya nini, na sijui Alex amepanga kusema nini. Alex, tafadhali naomba usiongee chochote kile. Usiongee chochote na kuomba, niko chini ya miguu yako. Nikajikuta najisemea mwenyewe kule chumbani, huku nilikuwa najikanyaga kanyaga. Nikawa natembea nazunguka zunguka mule chumbani, mara nifike mlangoni, mara nirudi, mara nikae kitandani, mara nijilaze. Yaani ilikuwa ni full tafrani. Basi kule sebleni Alexi pamoja na Ramson walikuwa wanaongea mambo mengi, wakikumbushana mambo ya zamani, lakini pia inaonekana pia Alexi alikuwa anapitia changamoto kubwa katika ndoa yake, kwa sababu kuna muda nilisikia kwamba Alexi akimwambia Ramson kwamba yule mwanamke sijui anamchukuliaje, ni mwanamke ambaye hampendi kabisa. Kuna wakati akawa anadiriki kumwambia Ramson kwamba, akisema kwamba yani Ramson, kama Mungu angenipa bahati ya kupata mwanamke kama wako, mvumilivu, mwelewa, anayejua nini thamani ya mwanaume, anayejua nini thamani ya mume wake, nafikiri ningefurahi sana na ningepata mafanikio mara 10 zaidi ya hapa niliyoyapata. Ramson akawa anaendelea kumtia moyo akisema, bwana, hivi vitu vipo tu. Yaani mimi najikuta tu nampenda mke wangu ni kwa sababu ameniletea mtoto, lakini kuna kitu ambacho bado kinaendelea kuutesa moyo wangu. Alex akamuuliza, ni kitu gani hicho ambacho kinaendelea kuutesa moyo wako? Ramson akasema, sijui, lakini ipo siku nitakuja kukushirikisha rafiki yangu, naamini utanishauri vizuri. Basi Alex pamoja na Ramson akaongea mambo mengi sana. Na wakati wanaendelea kuongea, ikabidi na mimi niende pale sebleni ili nikasikilize vizuri zaidi wanavyoongea. Baada ya kufika pale, Alex akasema, shemeji, nikajua tayari umeshaenda kulala. Nikamwambia hapana, kuna mambo tu ambayo nilikuwa naweka sawa. Kisha Alex akasema, shemeji, unajua sina mawasiliano yako, ni kipindi kirefu sasa. Vipi, naweza nikapata namba yako? Nimeamua tu niombe namba mbele ya mdogo wangu hapa Ramson. Kama atakataa, basi akatae mbele yangu. Ramson akasema haina shida bwana, namba yake hii hapa, ngoja nikutajie mwenyewe. Kiukweli nikawa natetemeka. Yaani nikawa najisemea kimoyomoyo kwamba yani Ramson, ungejua kitu ambacho Alex anakitaka na usingethubutu hata kumfurahia hata mara moja. Basi baada ya Alex kupewa namba na Ramson namba yangu, Alex akaaga na kuondoka. Lakini wakati anaondoka mimi sikuamini kwamba Alex hamna kitu ambacho amekiongea. Lakini nilijua tu kwamba kama amechukua namba yangu, basi ni lazima usumbufu utaanza kwa mara nyingine. Hivyo nilijiapiza kwamba sitapokea namba yoyote ngeni na sitathubutu kufungua ujumbe wowote utakaonifikia kwa namba ngeni. Na hicho ndicho ambacho nilikuwa nimejiapiza. Basi baada ya siku hiyo Alex kuondoka, na mimi pia nikaendelea na maisha yangu. Baada ya miaka 3 nilibahatika kubeba ujauzito mwingine. Na kwa kuwa nilishajua kwamba mume wangu kila nikibeba ujauzito ndipo ugomvi unapotokea, mume wangu akaniruhusu niende nyumbani tena niende kujifungua. Na baada ya miezi 9 ni kweli nikajifungua mtoto mwingine, mtoto wa kike. Huyu sasa ndiye alikuwa mtoto halali wa mume wangu. Mume wangu pia alifurahi sana. Alifurahi huku akiwa anatofautisha kwa kusema kwamba kweli mimi ni kidume cha mbegu. Yaani mtoto wangu wa kwanza ni mtoto wa kiume, mtoto wa pili ni mtoto wa kike. Hivyo mtoto wangu wa kike amepata kaka wa kuweza kumlinda. Maneno haya kuna wakati alikuwa yananiumiza sana. Lakini ningefanyaje sasa? Na siwezi kuongea, ni kwa kuwa nampenda sana mume wangu. Na nilipojifungua tu mtoto huyu wa pili, mume wangu akaanza tena yale mambo yake ambayo alikuwa anafanya mwanzo. Mume wangu akaanza kubadilika tena. Mume wangu akaanza anachelewa kurudi, mara anarudi amelewa, mara siku nyingine harudi nyumbani. Nilipomuuliza mume wangu, nini shida mume wangu? Ni kipi ambacho kinakurudisha tena katika maisha ya nyuma wakati uliniambia kwamba hauji kurudia tena na ulitubu mbele ya Mungu wako kwamba ulikosa na huji kurudia tena? Ramson akaniambia, ndio, nilikwambia nimekosa siji kurudia tena. Na kipindi kile nilikurudisha ni kwamba ungekuwa na kiburi, kuwa na mtoto tu mmoja, ningekurudisha kwenu, ungeenda kuolewa na mwanaume mwingine. Hivi sasa umekuwa na watoto wawili, ni mwanaume gani ambaye atakutaka mwanamke mzee kama wewe? Nikamwambia Ramson, unasemaje mume wangu? Akaniambia, unaniambia nasemaje? Ndio hivyo. Na kipindi hicho nakumbuka mtoto wetu huyu wa pili alikuwa na umri wa miezi 6 tu. Nikamwambia mume wangu, mbona tumeishi tu maisha mazuri, tumepanga maendeleo mazuri kwa ajili ya kuendeleza familia yetu, kwa nini unataka kunigeuka kwa mara nyingine?
Mume wangu akaniambia, kuhusu hicho mimi Teddy sijui kama nakugeuka ama sikugeuki, lakini mimi ninachojua ni kwamba wewe tayari umeshakuwa ni mama watoto wawili, soko limeisha mama. Sawa, ni ungekuwa na kiburi kama ningekuacha ukiwa na mtoto mmoja. Kwa hiyo nafikiri hamna mwanaume ambaye atakuwa yupo radhi kulea watoto wa mwanaume mwenzie, tena watoto wawili, hata kama ni usingle mother wako utakuwa umepitiliza. Basi Ramson akaanza tena zile tabia zake, akichelewa kurudi nikimuuliza umetoka wapi, nilikuwa nambulia vipigo, nilikuwa nambulia manyanyaso. Kuna wakati akasitisha kabisa huduma za kuleta pale nyumbani. Kila akirudi nilikuwa nalalamika, mume wangu achana na hii tabia. Tabia hii siipendi mume wangu, unarudisha nyuma maendeleo ya familia. Tuna watoto ambao tunatakiwa tuwajenge katika maisha yaliyo bora. Mbona ulikuwa ni baba bora tu? Ni kipi ambacho kimekukuta katika maisha yako mume wangu? Mume wangu yeye kauli zake zilikuwa ni zile zile kwamba niachane naye, kwani amepata watoto wa 2000. Mimi mzee niliyezaa nibaki na maisha yangu, niendelee kuwa mama wa nyumbani, niendelee kuwa mama mlezi wa watoto wake. Nikawa namwambia Ramson, nitaweza vipi kuilea familia ingali sina kazi, sina biashara? Umenikataza nisiguse chochote kile katika maisha yangu, nikusikilize wewe tu mume wangu. Mbona unaanza kunifanyia hivi? Watoto hao wataishi vipi? Yaani kuna wakati unga unaisha kabisa, naenda kuomba kwa majirani. Kweli Ramson? Ramson akaniambia, bwana we, hebu usinisumbue bwana, usinisumbue kabisa. Nikamwambia sawa, sikusumbui mume wangu, lakini taarifa nyingi sana nimezipata kutoka kwako. Watu wananiambia mambo unayofanya huko mtaani. Wewe ndio tajiri huko mtaani, unasifika karibia baa zote ambazo huwa unaenda. Na umesahau kabisa kwamba kuna familia huko nyumbani inahitaji kula vizuri, kuvaa vizuri na mambo mengine mengi mazuri. Sikutegemea kama utakuja kubadilika tena awamu hii ya pili. Lakini mume wangu Ramson, ipo siku nitakuja kuchoka mambo haya ambayo unanifanyia. Haijalishi nina watoto wawili kama ambavyo unaniambia wewe. Lakini nikwambie tu kwamba nilisimuliwa mengi mabaya kuhusu wewe ambayo ungekuwa wewe hata usingenisogelea hata mara moja. Nilikupenda na yote mabaya niliamini kuwa unafaa sababu hujapata mtu aliye bora. Nikajitoa na kufanya kila utakalo ili mradi tu badilike na watu washangaze, ila haijasaidia. Ulikuwa wa kwanza kuzaa nje ya ndoa, nilivumilia. Umetoa mimba zangu mara 8, nikavumilia. Nimekubali kubeba watoto wako, nimekubali kuwa mama wa watoto wako, lakini bado huioni thamani yangu. Najua mimi sio bora wala nabii au mtabiri wa kusema kuwa hutopata mwingine kama mimi, ila nitakuombea tu, na yote haya ipo siku utanikumbuka. Na kitu kingine ambacho nataka kukuambia mume wangu ni kwamba sijafunzwa kuwa njia ya kuleta maumivu kwa watu, ila nilifunzwa niwe njia ya kuleta amani. Makwazo popote pale huingia. Hivyo kuna kitu ambacho nilikitenda juu yako. Ukweli ni kwamba hata ukija kujua haikuwa kusudi. Nilipokukosea mume wangu, mimi Teddy nimetambua. Naomba unisamehe kwa yote ambayo nitakuwa nimekukosea na kile ambacho utakuja kukisikia kutoka kwangu. Naomba radhi na maisha yetu yaendelee. Bado ninakuhitaji, sitamani uende mbali kisa pale nilipojikwaa. Naomba nisamehe mume wangu. Ramson akaniangalia kisha akanitemea mate usoni na kuniambia, maskini mkubwa wewe uliokosa pa kwenda. Kisha akaondoka. Basi maisha yakaendelea kuwa magumu. Watoto wangu wakaanza kudhoofu hali, hata mimi pia mama yao nikaanza kudhoofu hali. Nakumbuka siku moja Alexi alikuja pale nyumbani kwa ajili ya kuja kunitembelea. Aliponikuta pale nyumbani, alishangaa sana kuniona katika hali ile. Akaniambia, Teddy, vipi? Unaumwa? Nikamwambia hapana Alexi, mimi siumwi. Akaniambia kuna nini? Kwani Ramson ameanza yale mambo yake ambayo alikuwa anakufanyia mwanzo? Nikamwambia ndio, lakini kwa sasa sihitaji msaada wako. Akaniambia ndio Teddy, najua wewe kwa sasa hauhitaji msaada wangu. Lakini vipi kuhusu mtoto wangu? Vipi kuhusu mtoto wangu Bahati? Bahati anahitaji msaada kutoka kwangu, na ukumbuke kuwa mimi ni baba yake. Siwezi kukubali kumuona mtoto wangu anateseka, na vile vile sipo radhi kumuona mama wa mtoto wangu akiendelea kuteseka. Unajua Teddy, kitu kimoja ambacho hujawahi kukifahamu kutoka kwangu ni kwamba kwa bahati mbaya mimi nikipenda sinaga kipimo. Yaani asilimia zote huwa naweka bila kujali umeniweka asilimia ngapi. Teddy, niambie kipi ambacho nilikukwaza nitubu na tuweze kuendelea, au ni kipi ambacho nilifeli kukufanyia na kikakufanya kwangu uone hakuna maana ya kubaki. Teddy, mbona Alex mimi nakupenda sana? Nini kasoro yangu? Niambie nijue.
Au kasoro yangu mimi kuwa na mke mwingine? Lakini mbona na wewe una mume ambaye hakupendi? Mimi nina mke ambaye hanipendi na wewe una mume ambaye hakupendi, lakini sisi wawili, mimi na wewe, tunapendana. Mimi bado niko tayari kuwa na wewe. Lakini yote siwezi kutabiri, ila moyo wangu bado haujafuta kumbukumbu yako Teddy. Nakupenda sana. Na nilikwambia kwamba ukiwa na shida yoyote nitafute, naona umekaidi kunitafuta. Sawa, mimi pia nilipita tu kukusalimia. Nitakuachia kiasi kidogo cha pesa kwa ajili ya matumizi madogo madogo hapa nyumbani. Lakini kiukweli mimi katika maisha yangu sipo sawa. Kuna kitu nataka nije nikwambie. Kuna kitu ambacho nataka nije nikushirikishe, ni kwa manufaa ya mtoto wetu ambaye ni Bahati. Na kitu hichi kitaendelea kuwa siri, na nitaendelea kuitunza siri hii kama ambavyo wewe ulisema tuendelee kuitunza. Nikutakie siku njema Teddy. Nikajikuta nikiwa naendelea kulia. Yaani Ramson huwa ananipa furaha kwa kipindi kichache tu, lakini huwa ananipa maumivu ya kudumu. Lakini Alex, mwanaume ambaye anaonekana ananijali, hajawahi kunikatia tamaa hata mara moja. Lakini kigezo kikubwa ambacho kinatutenganisha mimi na yeye, mimi tayari ni mke wa mtu na yeye ni mume wa mtu, lakini mimi nampenda sana mume wangu. Sijui hata nifanyaje. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 8 wa simulizi inayokwenda kwa jina la Njia Panda. Je, ni kipi ambacho Teddy anataka kutueleza? Ni kipi ambacho atakifanya? Na je, Alexi ni kitu gani ambacho anasema atamshirikisha Teddy? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Njia Panda.